Kakamega ambapo nizungumze na mwenzangu Alan Ochanda aweze kutufahamisha ni yapi ambayo yanajiri kule, hususan kuhusiana na ule uamuzi ambao ulitolewa siku ya Ijumaa kuhusiana na ile kesi ambayo ilikuwa inafungamana na ile hazina ya kitaifa ya maendeleo na ustawishaji maeneo bunge. Uamuzi wa mahakama kuhusu hazina ya ustawishaji wa maeneo bunge CDF ni kinyume cha sheria, inazidi kuibua hisia mseto miongoni mwa wabunge. Wanasema iwapo hili litatekelezwa, basi Wakenya watakosa maendeleo. Tuungane moja kwa moja na Alan Ochanda aliye na mbunge wa Lurambi Titus Khamala ili kusikia mengi kuhusiana na hatua hiyo. Maanake jana pia Alan Ochanda tumemwona Ndindi Nyoro akisema wanafunzi watakosa karo. Je, hisia hiyo bado ndio inayofungamana na wakazi wa eneo hilo la Lurambi?
Naam, Yeri, kama ulivyotaja ni kwamba miongoni mwa wabunge kote nchini, kwa sababu kumbuka kwamba maeneo bunge yote nchini yanaweza kupata mgao wa hazina ya ustawi maeneo bunge maarufu kama CDF, ambayo imekuwa ikiweza kupata changamoto vile vizingiti mahakamani na pia ile mijadala miongoni mwa viongozi wengine kando na wabunge wale wakisema kwamba hazina ile haifai kuwepo ama haifai kuwa ikiweza kuendeshwa na kusimamiwa na wabunge, ilhali huwa inawafaidi wale ambao ni wakazi katika maeneo bunge haya. Nakumbuka kwamba wale wabunge wanapozidi kuitetea kwa sababu kumbuka kwamba wakati ambapo mahakama iliweza kutoa uamuzi kwamba hazina hiyo iwe ikiweza kufutiliwa mbali ifikapo mwaka 2026 Juni, kwa sababu kuweza kuwapatia wabunge ile nafasi ya kuweza kukamilisha miradi ambayo imekuwa ikiweza kufadhiliwa na hazina hii. Ila wabunge wenyewe wanasema kwamba hatua hiyo iwapo itakuwa ikiweza kutekelezwa, basi wale ambao wamekuwa wakiweza kufaidi hazina hii, wanafunzi ambao wameweza kuwa wakipata basari, miundo misingi, kwa sababu ukitizama wanasema kwamba, na pia ukitizama kuweza kuingia mitaani kule mashinani katika shule za msingi, za upili, zote zikiwa za umma, utapata ile mijengo ikiweza kuwa na zile nembo ama maandishi ambayo yanaweza kuhakikisha kwamba, kuthibitisha kwamba yameweza kufadhiliwa na hazina hii ya CDF, na pia taasisi kama vile KMTC, yani yale, vile vyuo vya mafunzo ya udaktari kote nchini mashinani. Ila tuzungumze naye ambaye ni mbunge wa eneo hili Lurambi, ambaye ni Askofu Titus Khamala, aweze kutueleza wao kama wabunge pengine maoni yao, msimamo wao kuhusu hili ni lipi, na pengine iwapo ni vizingiti vinaweza kuibuliwa itakuwa ikiweza kutolewa, basi athari zitakuwa ni zipi? Karibu sana, pengine utueleze tu, tumeweza kuona mahakama imetoa uamuzi kwamba hazina ya CDF iweze kuwa ikiweza kufutiliwa mbali baada ya miaka miwili. Nyinyi kama wabunge, maoni yenu ni yapi?
Kwanza kabisa Alan, lazima tutii sheria. Hatuwezi kuwa nchi ambayo tunavunja sheria. Mahakama ikisema jambo lazima tufuatilie, lakini lazima kama taifa tuwe na conversation. Pesa ya CDF imefanya kazi kubwa sana, na unajua tukizungumza na tutetee, wanasema hawa bunge wanatetea kwa sababu wanakula CDF. Lakini mimi nimekuwa mjumbe, huu ni mwaka wangu wa 7. Kuna mambo makubwa nifanya katika hii constituency, makubwa sana. Ukiona zile 8 classroom number ghorofa zimejenga kwa primary schools. Primary schools watoto walikuwa wanaumwa na jiggers, zile floors zilikuwa zimeharibika, majengo ilikuwa condemned, it was dangerous, na yote ilifanyika na pesa zilikuwa zamani, but now CDF imechange story ya hiyo mashule. Ukiangalia wale watoto wamesoma, wale wamepata tu kusaidika na kuwekwa. Hata nilikuwa nafikiria kwamba hii pesa tuitumie kuanzia next year January tuweke free secondary school for day schools within Lurambi, which will be a big relief. Unajua sisi ambao tunakaa Nairobi huko, whether in parliament or in the judiciary or in the executive, sometimes we are not alive to the reality of life katika kijiji. Unaweza somea kwa umaskini, lakini kazi inakupeleka kule Nairobi in comfort. Huwezi jua mambo ambayo inafanyika. Kuna wale hawajui ya kwamba leo kuna shule ambayo inafungwa kwa sababu haina toilet, na CDF ndio pesa ambayo inapatikana kwa karibu kujenga hiyo toilet, watoto wapate ablution block. So mambo ni mengi ambayo CDF imefanya. CDF imekuwa very transformative katika community yetu. Na mimi nasema hivi, kama kuna pesa ambayo si rahisi mtu kuiba ni CDF, kwa sababu mimi hata sijui vile inaibwa, kwa sababu pesa ya CDF inalindwa na the district accountant, yeye ndio signatory yake. Pesa ya CDF ni pesa inaenda kwa PMCs. Like kama kuna mjengo inajengwa hapa Mwangaza, that money will be brought to Mwangaza. Unaona, how nazaenda kuconvince Principal wa Mwangaza na the entire board that ilitakana tujenge hii kitu ya 2 million, nataka sasa muende mtoe 2 million munipe. Si the whole village itajua, si wataenda waseme what, how do you convince what 30 people useme sasa hii pesa vile imekuja nataka ni muipe munipe. How? So this money, na pia hii ni pesa ambayo ina brokerage. Sijui wanaitisha 30%, sijui wanaitisha 40%, haina kitu kama hiyo. Because kama tunajenga classroom moja na 1.1 million classroom moja, Alan, na kuuliza kickback gani utachukua from 1.1 alafu hiyo darasa ijengwe? I mean, how do you do it? So pesa ya CDF ndio pesa ya mwananchi. Hiyo ndio pesa ambayo iko mashinani, na hiyo pesa imetransform hata hapa Lurambi. I can point, hata ukienda tu hapa nje ya hii gate yangu, the first school you'll see, the big gorofa, utaona tu hapo imejengwa na CDF. Ukipita mpaka hata uende kwa upande gani, you will be seeing. Na pesa ya CDF is the only visible money. Ukienda hata kwa constituency kila mahali utaona logo ya CDF somewhere kwa barabara kuonyesha kuna mradi ambao umefanywa na CDF. So mimi najua kwamba koti imetupatia grace period mpaka June 30th 2026, na pesa ni ya wananchi. If it means turudi kwa wananchi wenyewe waamue, waseme wanataka CDF ama hawataki. And that one can only be done with a referendum.
Nikuulize mheshimiwa, awali palikuwa na kizingiti kile kile mahakamani, mkiweza kukarabati ile sheria ikatoka CDF ikakuja NGCDF ikiweza kuwa na mizizi kwenye sheria. Nyinyi kama wabunge, wajibu wenyu katika lugha ya Kiingereza ni representation, legislation na oversight. Pengine katika kukarabati ile sheria, wajibu wenyu utakuwa upi ama ni upi katika kuweza kusimamia hazina hii ya CDF?
Sasa Alan, hapa ni confusion ambaye ninaomba kwamba hata mahakama pia inge iangalie, especially that mambo hii itaenda katika mahakama ya rufaa. Sisi hatusimamii pesa, sisi hatufanyi procurement, sisi hatusaini chochote, sisi tuna oversight. CDF tuna oversight. Hata wakitoa bado tutaendelea ku oversight miradi ya serikali ya kitaifa. Saa hii barabara ya national government yenye inapita hapa, wakati wanakarabati na wasasimama hapo nione wanafanyia wananchi kazi mzuri ama mbaya. CDF inashughulikiwa na board, na NGCDF board in Nairobi. Every constituency has an NGCDF board or a committee, elected, gazetted, who are running it. And every project has a project management committee that is running. Mbunge anafanya just that national government project oversight. So hata wakati wanasema eti CDF ni pesa yetu tunatembea naye, I'm like, sahi I'm very broke. I wish I had a way. Mi sijui wale ambao wanasema hivyo, they should come and educate me kuhusu hiyo pesa, kwa sababu some of us we are just languishing katika matatizo yetu. Tukisikia pesa ya CDF imetolewa, we get very happy knowing that mradi fulani yenye wananchi waliambiwa itafanywa. So wakisema kwamba eti political money, politics, yani politicians should not wasihusike, na governors si politicians, na president si politician. Kama president anasimamia miradi na anatangaza miradi ifanyike, governor anasimamia miradi, the constituency, at the constituency level, tuko na hii miradi kidogo na imefanya kazi kubwa kwa wananchi, imefanya, imetransform. Ingia hapa Mumias East, you see what they have done kwa KMTC. Enda hapa kwangu KMTC utawaona the best lecture hall they have, I build it na CDF. Enda hapa Khwisero uone what CDF has done. Tembea hapa Lurambi, every corner uangalie primary schools, you would think they are high schools. So it is not good, but we still have a leeway kupitia kwa, we cannot demonize the courts. Hatuwezi sema mabaya, lakini chenye mimi nalia pia nasema jameni, tutafika lini Kenya hii whereby kila mrengo utafanya kazi yake? When will the legislature do their work? And when will the judiciary do their work? Because hata sahi tukileta a bill in parliament, Na tupitishe, somebody will go to court. So sisi pia katika bunge we are at the mercy of courts.
Nikikuuliza swali la mwisho, unajua mheshimiwa, kutizama pengine yale matawi matatu, iwe ni upande wa executive, legislature ama judiciary, mnafanya kazi kwa utangamano na kuweza kuhakikisha kwamba kofi zilie kwa sababu ya viganja, ila pengine umesema mmepewa grace period katika muda huu hadi mwaka 2026.
Yeah.
Kwa kifupi sana, nyinyi kama wabunge, wawakilishi wa raia, wawakilishi wa Kenya katika maeneo bunge yote kote nchini, mtakuwa mkiweza kukata rufaa ama mtakuwa mkiweza kumalizisha tu ile miradi na kuweza kurejea na kuweza kujitenga na hazina hii?
Mimi ni member wa the National Assembly Select Committee on NGCDF. So nafikiri pia unaongelea the right person kwa sababu mimi nafanya oversight katika bunge katika hiyo kamati ya CDF. So hii mambo yenye imefanyika kwa mahakama, sisi kama committee will be the first people to deal with it kabla hatujapeleka on the floor of the house. Tutasukumana na mahakama katika kufanya rufaa na pia kutengeneza jinsi wanavyotaka tutengeneze. Lakini vile mimi nimesema, kitu ya maana ni kwamba sheria tunaweza unda by a two-thirds majority kupitia kwa parliament, ama tunaweza rudi kwa wananchi. Kama kuna mambo nataka turekebishe nini, tunaweza iweka pamoja. Unakumbuka hata the NADCO report and all that, eh? Tunaweza weka hiyo vitu yote, hata kina ngafu za wamama, na turudi kwa wananchi tuseme, wananchi, mnataka hii ipite ama mtaki ipite? Wananchi wakishapitisha, it's done. Na mimi ninajua ukileta CDF kwa wananchi, wacha hii mambo ya activism. Hii vitu inapigwa with activists. Now some of our colleagues who are jittery and are now envious, eh? Envious of us. Na some of them walikuwa members of parliament. Walikuwa members of parliament na wakaona what CDF has done. Naye wameruka wameenda kwa vitu zingine, wanatupigia vita huko kwa sababu walienda huko wanaona labda ni mfupa haina nyama, maybe yao ilikuwa na nyama. So please, I think that's where we are.
Sawa sawa. Asante sana. Na Yeri, ukimsikiza tu mbunge wa eneo la Lurambi hapa Kakamega mwenyewe akiweza kuweka bayana ama kuweka paruanja mambo ambayo anahisi kwamba iwapo yatakuwa kushughulikiwa na kuweza kulainishwa, basi iko watakuwa wakiweza kufikishwa mwisho, basi na warejeshee wananchi, kwa sababu wananchi ndio wenye mamlaka, ili pengine wao wakiweza kuweka maswali kwa wananchi kupitia kura ya maoni, yani referendum, waweze kuwa wakiweza kuulizwa hazina hii ifutiliwe mbali, isimamiwe na wabunge ama namna gani, ama ifutiliwe mbali kabisa, kwa sababu mwenyewe anasema kwamba ukitembea mashinani, basi utakuwa ukiweza kupata zile nyayo, yani footprints za hazina hii ya CDF, na hivyo anasema kwamba haitakuwa bora kuweza kuifutilia mbali.
Shukran sana mwenzangu Alan Ochanda. Tumezisikia hisia kutoka kwa Titus Khamala ambaye ni mbunge wa Lurambi akielezea hisia zake kutokana na kufutiliwa mbali na kubatilishwa kwa hazina ya ustawishaji maeneo bunge. Ninao wageni studioni ambao pia watakuwa kuyazungumzia masuala hayo. Naye Stephen Mwakesi ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya sera za umma na vile vile mchanganuzi wa siasa, na vile vile pia ninaye Daktari Daniel Kanchori, mwanasheria na mchanganuzi wa siasa. Niulize tu kwa sekunde chache na, okay, nataka tupate pumziko fupi. Tukirudi tutakuja kuangazia taarifa hizo nyingine.